Mbele yenu, mbele yenu, mbele yenu ni mume wangu mtarajiwa. Kwa majina anaitwa Joshua Simoni Yohana. Ameokoka, anampenda Yesu.
Amen.
Ni mkaka mpole kama unavyomuona, msalabu, ana hekima yake.
Kabisa kabisa, hata mimi nimemuona. Jamani.
Ni mchungaji wangu msaidizi.
Nilisema mapema. Haya sasa. Iwe hiyo eh? Haya twende. Twende mchungaji, anza kwenye mchungaji,
Ni mchungaji msaidizi.
Ndio.
Aliona kanisani kwake kuna kondoo alionona.
Kweli?
Hakutaka kwenda nje.
Ndio.
Akaamua achukue kondoo wake mule mule.
Ndio. Ndio. Ni yeye. Sante. Piga kelele kwa bibi harusi wetu. Sante.
Ninampenda.
Amina.
Ndakukunda.
Sante.
Chane chane.
Yeah. Sante. Nakwambia kicheka tu. Asante. Jamani, vigelegele kina mama. Asante. Kando naye ni rafiki yake karibu.
Mbele yenu ni rafiki yake. Mmoja anaitwa Yoshua.
Ndio. Mtumishi wa Mungu amekuja pamoja na bwana harusi. Inatosha. Bwana Joshua, punga mkono watu wakuone best man. Pigeni makofi best man wa ukweli. Sasa bibi harusi, wala mambo yasiwe mengi. Best lady, sababisha. Best lady, tumetumwa kazi. Maliza. Maliza kifuatacho. Akina mama, hebu angalieni hii hapa. Angalieni mwanamke mwenzio anachokifanya hapa. Kuna mama inawezekana wameshasahau majukumu yao kwa waume zao. Sasa tunakumbushwa hivi. Ndio. Ndio.
Mume wangu tarajiwa,
Mtarajiwa ndio.
nimekununulia Biblia hii.
Sogeza maiki, sogeza maiki. Studio, paza sauti kwa malikia wa leo.
Namaanisha kwamba ndoa yetu ikaongozwe na neno la Mungu.
Amen.
Ndoa yetu isiongozwe na wazazi.
Amen.
Ndoa yetu isiongozwe na marafiki. Tukikaa katika majaribu, shida mbalimbali, tumwangalie Ayubu. Yetu Ibrahimu alifanya nini? Ndipo tutapoweza kufika. Mungu akubariki.
Amen. Pokea baba makofi. Best man pokea. Best man. Bado hiyo ni Mungu tayari ameshakula kiapo cha mbingu, hachomoki mwanaume. Hakuna kuchomoka mchungaji hapa. Hakuna kuchomoka. Na sasa kifuatacho ITV. Sikia maneno haya. Mama, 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 leo bi harusi nani? Dada Judy, mbona makusudi hivi? Nini hicho? Na ayase Ruti. Aha. Nini hicho eh?
Mume wangu ameninunulia saa hii. Ina maana mbili. Maana ya kwanza, itukumbushe katika ibada.
Amen.
Yaani namaanisha ulivyokuwa hatujaoana, ulikuwa unakaa Kimbiji na unawahi kanisani saa 2.
Ndio.
Na pengine ulikuwa wa kwanza. Na sasa hivi upo karibu, basi saa ikatukumbushe, mume wangu, muda umefika kwenda kanisani. Naomba.
Asante.
Maana ya pili, hii saa mume wangu ikakukumbushe kuwa nyumbani. Haujaacha mlinzi nyumbani, umeacha mke.
Kabisa. Na sasa akiwa na akili timamu anakubali kuvaa kiapo hiki na kikisha kamilika tayari mwanaume kuishi naye mchungaji. Shangilieni makofi na vigelegele.
Asante. Bado. Chukua na hiki utafungua mwenyewe ukishafika nyumbani mume wangu. Jamani, jamani kila mama jamani Geita vigelegele jamani. Jamani. Ndio, maliza mama. Maliza. Aha. Biruti.
Kumpata yule mwaminifu. Unaweza ukapata mchumba lakini hujapata mwaminifu. Ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nina furaha kupata mwaminifu.
Anakutazama sasa hivi. Umesema anaitwa nani?
Joshua.
Anaitwa Joshua nani?
Joshua Simon Yohana.
Unakaribia kuitwa Mrs. Joshua.
Ndio.
Okay, neno moja basi kwa mtarajiwa wako, unamwambia nini au unamwahidi nini?
Nakupenda.
Moja tu. Atarajia nini kutoka kwako?
Upendo wa dhati.
Kweli?
Yeah.
Tu.
Upendo ndio kila kitu.
Kweli?
Ndio.
Okay, na unawashauri nini mabinti wenzako ambao nao hawajafikia hatua kama hii ambayo umeifikia? Najua ndio hatua tayari umeianza. Unamwambia nini mtazamaji au mdada mwenzio ambaye anakutazama sasa hivi?
Jambo kubwa namwambia azidi kumwomba Mungu. Kila jambo na wakati wake. Ipo siku atafurahi kama mimi nilivyofurahi leo.
Kweli.
Ndio.
Okay, umetisha sana mtazamaji, unaendelea kutufuatilia. Mungu akubariki sana, endelea kutisha zaidi na zaidi. ELISHADAI One Media tunakupenda. Asante sana bibi harusi.